Nijaposema kwa lugha kwa wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa. Nijaposema kwa lugha kwa wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Haleluya, glory masi. Apewe sifa Mwokozi. Tunazidi na Bible study na mshukuru Bwana wa majeshi kwa sababu ya wakati huu. Nimekuwa na ugumu kidogo wa kurekodi kwa sababu ya hapa na pale, nilisafiri nikaacha vyombo vya kurekodi na pia lakini sasa hivi tumerudi kwenye namna na njia. Tunataka tuisukume injili kwa nguvu sana na kwa mbio nyingi sana. Haleluya, sai God like me sai. Apewe sifa Mungu wa mbinguni anayeiokoa mioyo ya wanadamu kupitia Kristo Masihi, Kristo wa mataifa. Haleluya, glory Masihi. Maneno nitakayoyasema ni yale niliyoyasikia kwa Baba, ndipo ninayasema ili wanadamu wapate kusadiki nalitoka kwa Baba. Yote aliyonipa ninawapa, kwa maana mimi ni mtakatifu halisi, nami nawafanya wote wanaonisikiliza kuwa watakatifu halisi. Haleluya, yaigai Masihi. Nguvu za Roho Mtakatifu zikae ndani ya mioyo yenu, nanyi mpate kuzitambua njia na fumbo za Mungu. Maana mtu wa Mungu amjua Mungu. Kuna tofauti ya kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. Mtu anayemfahamu Mungu anajua tu Yeshua ni jina la Mungu, sio Yesu Kristo, lakini hajui zaidi ya hapo. Mtu anayefahamu, yani anajua tu kwamba Mungu yupo mbinguni, lakini hajui Mungu yupoje. Kwa hiyo Mungu anataka umjue, usimfahamu. Haleluya! Ndio maana unaona na kupitisha katika maandiko. Nataka nikufunze Biblia. Kila kitu kilichoko akilini mwangu lazima kiwe ndani yako, yaani nakufanya wewe uwe mimi. Mimi siwezi nikadanganywa na nabii wa uongo. Siwezi hata nabii anene kwa lugha lugha, nitatambua ni ya uongo. Haleluya! Nitatambua uongo na ukweli. Kwa hiyo nakutakia haya nilionayo, na lakini yataingia kwako kama utakuwa mwenye imani na kujitoa, maana Mungu anakupenda hakika, lakini nawe usipompenda Mungu, upendo wa Mungu hauna maana kwako. Haleluya! Watu wote Mungu anawapenda, lakini ninyi hamumpendi. Msipompenda, upendo wake unakuwa hauna maana, maana upendo wa Mungu hudhihirika kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kama umpendi Mungu, wewe sio mtu wa Mungu. Utajuaje unampenda Mungu? Sio kwa maneno tu. Hata wanadamu kama mtu anakupenda utajua kwa matendo. Na pia riki ribosika na maindresai na lai ya yesika. Na pia kwa Mungu ni hivyo. Kama unampenda Mungu unajua kwa matendo yako. Na tunajua Mungu ni mtakatifu. Hakuna siku mwenye dhambi anampenda Mungu. Mtu anayempenda Mungu ni mtu ambaye ni mtakatifu kama Mungu mwenyewe. Ukimpenda Mungu, jambo la kwanza huwa unaanza kujifunza njia za Mungu. Haleluya. Ambiwa nirudi kwenye mstari, naingia mahali pengine tofauti. Tulikuwa tumefikia Yohana 1:15. Tunaanzia hapo 15. Tuone Biblia takatifu inatuambiaje kuhusu habari za Mungu. Ise glory masi, niaminini maneno yangu ninyi mtaokoka. Lakini mkikosa kuyaamini maneno yangu na ishuhudia mbingu na nchi hivi leo, mtatupwa jehanamu. Haleluya, rikai nasia. Maana kazi nayoifanya ni kazi iliyokuweko kabla misingi ya dunia kuwekwa. Maana nalikuwepo kabla ya dunia hii. Dunia hii iliumbwa ili nije nikaokoe mioyo ya wanadamu, lakini nalikuwepo kabla ya dunia. Nami nalisema habari za utakatifu kabla ya hata dunia kuwepo. Nalizisema kwa malaika, nami nalizisema katika ufalme wangu wa mbingu. Haleluya, glory. Rabi silalaidosika mola glory masi. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 15. Biblia inasema Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Tuone huo mstari, ni fumbo kubwa, una maneno mengi sana. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake. Irabi haya masika ridrikailatai. Akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hiyo kuna maneno ambayo tunataka tuyajue kwenye kifungu hiki kwamba Yohana alimshuhudia. Hiyo ni sentensi ya kwanza ambayo lazima itafsirike. Alimshuhudia kwa kupaza sauti yake. Kupaza sauti ni kuhubiri. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu. Hiyo ni point nyingine, amekuwa mbele yangu. Hapo ni mahali ambapo panataka utafsiri wa kina. Kisha amekuwa mbele yangu, pia ajaye nyuma yangu. Hiyo ni point nyingine. Amekuwa kabla yangu ni nyingine. Tunataka tutafsiri. Yohana alimshuhudia. Kushuhudia ni kufanya nini? Kushuhudia ni kuhubiri. Yaani Yohana alimhubiri akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake. Kwa hiyo alimshuhudia, alimhubiri. Yohana alimhubiri akapaza sauti yake. Yaani alimhubiri ije. Tunajua Yohana alihubiri toba. Kwa hiyo ukimhubiri Kristo aliyekuokoa, ukimhubiri Mungu unahubiri toba. Kama hauhubiri toba, haumhubiri Mungu. Kama hauhubiri toba na msamaha wa dhambi, basi wewe ni mtumishi wa mashetani. Kwa sababu Yohana alipaza sauti, alimshuhudia. Manake alisisitiza kwamba kuna mtu anakuja nyuma yangu. Ajaye nyuma yangu ni unabii. Yaani alikuwa anawaandaa wana wa Israeli kupokea unabii ya kwamba atazaliwa Mwokozi, naye ni Kristo atakayezaliwa kwenye mji wa Daudi wa Bethlehemu. Akishazaliwa Mwokozi, naye ataokoa mataifa. Kama Isaya inavyosema, naye atakuwa mfalme wa wafalme, Bwana mabwana na Mungu mkuu. Kwa hiyo Yohana anawatazamisha watu kinachokuja kutokea. Kwa hiyo pia injili ya kweli huwa inamtazamisha mtu kinachokuja kutokea. Ndio maana injili sio kuandaa kwa ajili ya unyakuo, haitoki kwa Mungu ama kwa ajili ya kitu kinachokuja. Mungu anakuhubiria uishije? Uishi maisha matakatifu. Baada ya kuishi maisha matakatifu, ukairithi mbingu mpya. Kwa hiyo lazima mhubiri awe na lengo la wewe kuishi maisha matakatifu. Kama hana hilo lengo, hatoki kwa Mungu. Maana Paulo anasema kwa tumaini lile lile. Ina maana pia akina Paulo walikuwa na tumaini kwamba kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Maana nitaurithi ule uzima wa milele. Lakini wewe umeokoka hata hujui kama utaingia kwenye uzima wa milele. Unabahatisha. Yaani umeokolewa na waganga njaa. Hawa wengine ni waganga njaa tu. Ni njaa zao zinazowasukuma kuhubiri. Lakini hawana ule mwito, ndio maana hawajali kuhusu kondoo wa Bwana. Hari ya kandrasika, mwisho wenu umefika. Haleluya. Yohana alimhubiri akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake. Habari zake ni gani? Habari zake ni utakatifu. Yaani Yohana alimshuhudia, inamaanisha Yohana alimhubiri akapaza sauti yake akasema. Alimhubiri kwa sauti, yaani sio kwa nyimbo, kwa mahubiri. Yohana alikuwa mhubiri. Akapaza sauti yake, huyu ndiye niliyenena habari zake. Habari zake ni utakatifu wake. Yaani akasema, huyu ndiye niliyenena utakatifu wake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu. Haleluya. Amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Amekuwa mbele yangu. Yaani ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu. Inamaanisha kwamba huyu mtu anayekuja kuzaliwa sio kwamba ndiye ameanza kuzaliwa, ndiye ametokeza duniani. Alishawahi kuwako duniani. Sasa tujiulize, mwana wa Mungu alishawahi kuwako lini na siku gani? Mwana wa Mungu aliishi ndani ya mitume na manabii. Alikuwa kabla yangu. Yaani kabla Yohana azaliwe kuanza kutumika, anaandaa njia kwa mtu ambaye amekuweko duniani. Yaani Mungu alikuwa duniani lakini alikuwa anaishi kwa manabii.
Akina Mikaya, Isaya, Zekaria, Amosi, Mikaya, au manabii akina Elisha, Mungu aliishi, Kristo aliishi ndani yao. Roho wa Kristo alikaa ndani yao. Ndio maana alikuwa akitabiri asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana ndilo jina lake, Lord. Kwa nini Kristo naye anaitwa Bwana? Unaona wale wenye ukoma wakamwambia Bwana, kama wataka waweza kututakasa. Walimuita Bwana, na manabii walikuwa wanasema Bwana ndilo jina lake. Bwana asema hivi. Yaani huyo Bwana alishawahi kuishi kabla ya Yohana, na pia ni yeye alikuwa anaishi ndani ya Yohana akiandaa njia kwa kuja kuzaliwa kwa mwili wake. Kuzaliwa kwa mwili wake. La sasa jinsi alivyokuwa akiandaa kuzaliwa kwa mwili wake. Mwili wake sasa kutoka ndani ya mwili, ndani ya tumbo la Mariamu, kuzaliwa kwa mwili wake. Ndio maana alikuwa anaishi ndani ya manabii akitabiri kuja kwake. Ndio maana Yohana akasema alikuwako mbele yangu. Alikuwa mbele yangu. Yaani alikuwa katikati yenu, lakini alikuwa mapema kuniliko mimi na alikuwa kabla yangu. Yaani kabla Yohana hata kuzaliwa na kuumbwa, Mungu alikuwako katikati ya Israeli, na huyo Mungu ndiye amezaliwa. Ndio maana watu wanasema huyo ni mwana wa Mungu. Lakini mwana wa Mungu mwenyewe anasema kabla Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi niko. Kabla ya Ibrahimu nalikuwepo, niko. Yaani kabla ya Ibrahimu kuwa mimi nipo. Rigai masi. Wanakasirika, wanaokota mawe. Lakini ni ukweli, maana Yohana pia anashuhudia kwamba alikuwa kabla yangu. Yaani hata kabla Yohana kuanza kuandaa njia, alikuwa anaishi ndani ya kina Isaya akijitabiri kutokea kwake. Akijitabiri kwamba kutazaliwa. Tazama Isaya 9 mstari wa 6, tumepewa mwana naye ufalme utakuwa begani mwake, hataitwa Bwana mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa amani. Yaani ni yeye anajitabiri kuzaliwa kwake tena. Akatabiri kutatokea mwana atazaliwa kwenye mji wa Daudi, Bethlehemu. Haleluya. Alikuwa anatabiri na kutenda miujiza ndani ya manabii. Rigai masi lai rai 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 rai. Ei rabi kori masika. Kwa hiyo kabla yangu, twende kwenye kitabu, kabla yangu alikuwa katika manabii akitabiri. Haleluya. Kwa hiyo nataka twende kwenye kitabu kipi? Kitabu cha Malaki 4 mlango wa 4 mstari wa 5. Malaki mlango wa 4 mstari wa 5. Tuone alikuwaje kabla yangu, kabla ya Yohana na hata mbele yangu. Haleluya. Tuende Malaki 4:5. Ndio maana nimekuambia alikuweko ndani ya manabii wengine kabla ya nabii Yohana kuwepo. Maana Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya manabii ndo Kristo. Ndiye alizaliwa, ndo mwili wake ulizaliwa, sasa akaishi ndani ya mwili. Mwili wake sasa, umbile lake, hata mbinguni utamuona. Na hata duniani umemuona. Haleluya. Nataka kitabu cha Malaki 4 kuanzia 5. Inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo Kristo ndo huyo anasema, nami nasema angalieni nitawapelekeni. Kristo yupo ndani ya Malaki. Kristo ni Mungu. Yeshua ndiye Mungu. Yeshua alikuwa ndani ya Malaki. Akaanza kutabiri, nitawaleteni Eliya. Ndio maana Eliya alipokuja akiandaa njia ambayo ni Yohana Mbatizaji, akasema huyu huyu naye muandalia alikuweko kabla yangu. Hata huyo ndiye aliyetabiri kuja kwangu. Na amekuwa mbele yangu. Yaani sio kwamba ndio mara ya kwanza anakuja duniani. Alikuwepo kwenye umbile tofauti. Alikuwepo lakini kwenye umbile la roho. Hiyo ndio kwa Wayahudi. Pia kwa mataifa Mungu amekuwepo katikati yenu kwenye umbile la Roho Mtakatifu. Lakini sasa anazaliwa katikati ya mataifa kwenye umbile la mwanadamu. Risa God masi. Haleluya. Alikuwepo kwenye manabii wa Biblia kwenye umbile la Roho.
Ndio maana walikuwa wanasema asema Bwana majeshi. Roho wa Mungu akamjia Elisha, Elisha akatabiri. Roho wa Mungu, neno la Bwana, neno ndo Roho. Neno ndo Roho Mtakatifu akamshukia Petro, Petro akaongea. Pia mataifa, Roho Mtakatifu amekuwa ndani ya watu. Na lakini sasa anazaliwa, mwili wake unazaliwa na anaishi ndani ya mwili kama wale. Roho Mtakatifu alikuwa katikati ya manabii na wote ndani ya Israeli, prophetess and prophets alikuweko. Sasa mwili wake ulipozaliwa, sasa alikuweko akitabiri kuzaliwa kwa mwili wake. Na maajabu ni kwamba hao manabii wa Israeli pia walitabiri kuzaliwa kwa mwili wake wa pili. Haleluya, glory masi. Haleluya. Ndio maana hakuna kitu kinachostahili kuzidishwa ndani ya Biblia ama kupunguzwa. Biblia iko self. Biblia imejitosheleza, haihitaji kuongezwa ama kupunguzwa. Haleluya. Ndio maana wahubiri wanaopiga piga maono yao na nini na nini kuongezea kwa Biblia, sijui Bwana amefunua utakatifu wa siku za mwisho. No, Biblia imetutosha. We are not sure if you are preaching the truth, ama ni tamaa ya kuonekana wewe ndo unafunuliwa sana katika roho. Ndio maana tunaipenda Biblia. Hatutaki mafundisho zaidi ya Biblia, tunataka Biblia alone. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri kwenye Malaki ya kwamba muri kaita ya saida. Neema yako imetosha. Pia tuende kwenye kitabu cha Isaya 40 kuanzia mstari wa 10. Isaya 40 kuanzia mstari wa 10. Isaya 40, sio 40, 40. 40 verse 10. Isaya 40 verse 10. Maandiko yanasema, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Haleluya. Sasa hapa tunajifunza vizuri. Isaya sasa ndiye anafunua kabisa, tazama Mungu atakuja. Yaani Mungu na mkono wake inamaanisha na umbile lake ndo mkono wake. Ndio maana hapa Yohana anasema huyu anayekuja ambaye namuandalia njia alikuweko kabla yangu. Sikiliza anavyosema ndani ya Isaya ya kwamba tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Mmenielewa? Mungu atakuja kama shujaa. Inamaanisha atakuja katika miujiza mingi ya kutisha na ataishi katikati ya wanadamu, lakini kwa ushujaa mwingi. Ushujaa pia ni imani na ujasiri. Imani kubwa na ujasiri mkubwa, akitenda ishara na miujiza na kuokoa mioyo ya wanadamu. Shujaa huwa anajulikana kuwa shujaa kwa sababu ameokoa. Ndio maana ukimwona simba anamkimbiza mtoto, ukaenda ukampiga simba akafa, tutakuita shujaa, kwa sababu ulipigana ukaokoa. Kwa hiyo Mungu atakuja kama Mwokozi. Sikiliza, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, yani kama Mwokozi, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Mkono wake ni umbile lake. Na umbile, si mkono ni mwili. Mwili umefanyaje? Mwili umeumbwa. Kwa hiyo mkono ni fumbo la kumaanisha umbile. Na umbile lake ndilo litakalo mtawalia. Yaani atatawala akiwa kwenye umbile lake la umilele, ambaye atakuwa kwenye mfano wa mwanadamu, naye ndiye akubiriaye. Haleluya. Kwenye umbile lake. Na pia alishawahi kuweko Israeli kwenye umbile lake la milele, yule mwana wa Miriamu. Rise glory masi. Haleluya. Kwenye umbile lake naye atamtawalia. Sikiliza tena ikizidi kusema, tazameni thawabu yake i pamoja naye. Thawabu ni zawadi. Thawabu ni zawadi. Kwa hiyo zawadi ni nini katika Biblia? Zawadi ni jina jingine la Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro anasema tubuni dhambi zenu mkabatizwe kwa jina la Yeshua wa Nazareti, mtapewa zawadi ya Roho Mtakatifu. You will be given the gift of the Holy Spirit. Kwa hiyo hapa thawabu ni zawadi. Ni zawadi. Yaani mtapewa. Sikiliza hapa inasema, na Roho Mtakatifu wake yu pamoja naye. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Yaani uungu wake u pamoja naye. Ndio maana Kristo atatenda miujiza mikubwa. Na pia Kristo alishawahi kutenda miujiza mikubwa. Yule Kristo alishawahi kutenda miujiza mikubwa. Kristo wa Waibrania, Kristo wa mataifa pia atatenda miujiza mikubwa ya kutisha. Ni kwa sababu uungu wake u pamoja naye. Ndio maana Isaya akasema watakuja watu warefu laini, wazungu, na watasema hakika huyu ni Mungu aliyejificha kwenye umbile la mwanadamu siku za utumishi wangu. Haleluya. Na pia yule paka wakasema Mungu wangu. Tomaso anasema, anaambiwa shika alama hapa, akashika. Tomaso alisemaje? Alisema Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Yaani uungu wake u pamoja naye. Thawabu pia inamaanisha uungu wake sasa u pamoja naye. Kwa nini? Ni kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya kuhubiri, kwa sababu ya kuwagawanyia Roho Mtakatifu ndani yenu. Yaani Roho Mtakatifu yu ndani yake. Yaani Roho Mtakatifu ni kuwagawanyia, kuwajazeni akiwa duniani bado anawajaza Roho Mtakatifu. Akiwa duniani uungu wake. Uungu pia ni kujibu maombi. Ndio maana wale wenye ukoma wakaenda, kama waweza kunitakasa. Akasema mnaamini naweza kufanya hili? Wakasema tunaamini. Akasema na iwe kwenu jinsi mlivyoamini. Na wakatakasika. Yaani alijibu maombi yao. Yule kipofu akasema mwana wa Daudi unirehemu. Unirehemu. Bartimayo unirehemu. Yule mwana wa Daudi unirehemu. Na akamrehemu, akaanza kuona. Uungu wake u pamoja naye. Kwa hiyo uungu unajibu maombi. Pia ni kujibu maombi, kuwafunza injili takatifu. Ndio maana alionekana akifunza kwenye hekima ya juu mpaka wakasema mtu ambaye hajasoma kama huyu. Sikiliza hiyo sentensi. Maana Mungu anatumia vinyonge kuviaibisha vilivyo na nguvu. Mtu ambaye hajasoma kama huyu. Sisemi kwamba kama hujasoma Mungu ndo atakutumia. Pia wasomi Mungu anawatumia tena sana. Mbona ana hekima ya aina hii? Wengine wakasema alipoamuru, haleluya, alipomfufua Lazaro, wakasema tujaona mtu aliye na mamlaka ya namna hii katika Israeli yote. Je, mnadhani Kristo akija atatenda miujiza mikubwa zaidi ya hii? Maana yule alikuwa na uungu wake. Ndio maana ya thawabu yake i pamoja naye. Uungu wake uko pamoja naye na ijara yake i mbele zake. Ijara yake i mbele zake. Haleluya. Na ijara yake i mbele zake. Haleluya. Na ijara ni utendakazi wake, ni mateso yake yako mbele yake. Na ufalme wake pia. Ijara ni maana ya ufalme katika roho, na ufalme wake u mbele zake. Yaani amezaliwa katikati ya wanadamu, anawaandaa akiwatembeza kondoo kuelekea katika ufalme wake mwenyewe. Haleluya. Ndio maana Kristo anawaandaa kondoo, anawasafisha, anawaogesha, anawatakasa, anawalisha, anawanywesha, akiwatembeza wakielekea katika ufalme wake mwenyewe. Maana mimi ndimi mchungaji, mtu wa mshahara sio mchungaji. Hata wewe ambaye unahubiri toba na utakatifu, unajua baada ya kufa utapewa taji. Kwa hiyo utalipwa baada ya kufa. Sio kwamba unahubiri uongo, lakini utalipwa baada ya kufa. Kwa hiyo wewe ni mtumishi, wewe sio mchungaji. Unatumiwa kuchunga. Lakini sasa Kristo amewaona wanadamu kukosa uaminifu. Sasa Mungu akaja kwenye umbile la mwanadamu na akakaa nasi, akala akanywa nasi. Haleluya. Akakaa nasi. Kukaa nasi anatutembeza na kutuandaa, kutujaza na Roho Mtakatifu, tunaelekea Sayuni kwenye ufalme wake mwenyewe. Lakini sasa amekuja kututua. Haleluya. Atalilisha 11, Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana-kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Mmeona tu vizuri jinsi ambavyo nimewaelezea, kumbe 11 iko hivyo. Haleluya, ya kwamba atawakusanya kondoo, pia wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Haleluya. Yaani wanyonyeshao kumaanisha atawatekea sana, atawatunza na kuwazingira kondoo wake. Tukae tu kwenye hiyo 40, lakini mstari wa 3 mpaka wa 5. Sikiliza sasa, tuone Yohana anasema alikuwa kabla yangu. Sasa tutajuaje Yohana anasema ukweli alikuwa kabla yangu? Sasa sikiliza hapa, Isaya anatabiri kuhusu kuja kwa Yohana. Ndio maana Yohana anasema huyu mtu amekuwa mbele yangu, amekuwa kabla yangu. Yaani Yohana anatabiri kuja, yaani Isaya anatabiri kukuja kwa Yohana Mbatizaji. Na nani alikuwa anatabiri ndani ya Isaya? Ni yule Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo, ni yule Mungu ambaye amevaa umbile sasa hivi anayesema na wewe, ndiye aliyekuwa akitabiri ndani kuja kwa Yohana. Ndio maana Yohana anasema alikuwepo kabla yangu. Sikiliza Isaya 40 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maandiko yanasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kama mnasema Kristo ni mwana wa Mungu si Mungu, mbona maandiko yanasema nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu? Yaani Mungu wetu anakuja, tengenezeni njia. Yaani safisheni mioyo yenu, Mungu wetu anakuja kutufunza utakatifu. Na kweli alipokuja akaanza kufunza utakatifu. Haleluya, grahi masi. Alipokuja akaanza kufunza utakatifu. Nyikani, itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Nyikani ni mahali kusiko na maji. Kwa hiyo kusiko na maji, Israeli walikuwa na torati ya Musa. Kwa nini tena Roho Mtakatifu anasema Israeli ni nyikani? Kwa maana hakukukuwa na mahubiri ya utakatifu wa kweli. Utakatifu wa kweli ndio unaitwa maji ya uzima wa milele. Ndio maana mwana wa Adamu akija alisemaje? Mimi ndimi maji ya uzima wa milele. Kila aliye na kiu njoo kwangu unywe maji. Akamwambia yule mwanamke Msamaria nini? Alimwambia, maji nitakayokupa hutaona kiu milele. Nitakayokupa, bali ndani yako utabubujikwa na maji ya uzima wa milele. Na hapo inasema kwamba itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Nyikani. Yaani inamaanisha licha ya wana wa Israeli, marabii na Mafarisayo kufundisha torati na kuing'ang'ania torati kuishika sana, Mungu bado aliona hiyo injili sio sahihi. Wanahitaji neema na kweli ambayo mwana wa Adamu ndiyo atoae peke yake. Enyi mataifa, injili zenu zote mnazozishika bado Mungu anaziona za mapungufu. Ndio maana nionyeshe mtumishi mmoja, nionyeshe ingekuwa ya kweli, imani ingekuwa moja. Haleluya. Nasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuzuka patasawazishwa. Sikiliza, kila bonde litainuliwa. Yaani kuna watumishi wanafananishwa na mabonde, kushimo kukubwa, kuna wengine ni milima mikubwa, na kuna wengine ni mabonde, shimo kubwa, wengine ni milima. Hii ni mioyo ya watumishi, mioyo ya wanadamu, na ni watumishi. Kwenye mlima, huyu ni mtu mwenye kiburi, majivuno, ama ni mtumishi ambaye mnamuona ana nguvu za Roho Mtakatifu sana, anahubiri sana, ana neema. Mwenye mlima. Bonde pia ni watumishi. Sasa vitasazwa. Nasema kitashushwa, kilima kitashushwa, bonde litainuliwa. Yaani itakuwa level sasa. Hakutakuwa na kushimo na mlima, itakuwa level. Maana yake ni nini? Yaani inamaanisha Mungu anataka imani moja duniani. Yaani hataki ukienda Ukweli Ministry unahubiriwa kitu kingine, ukirudi kwa Mwakipesile kitu kingine, ukienda kwa Apostle Gichinga kitu kingine, ukienda kwa huyu mtumishi kitu kingine, ukienda kwa huyu anakufundisha vitu zingine. Mungu anataka kila bonde liinuliwe na kila mlima ushushwe ili kuwe na level same.
Roho Mtakatifu aliyemjaza Mkenya awe ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya Mtanzania. Maana hakuna mbingu tofauti. Hakuna mhubiri aliye na mbingu yake. Kwa nini ana mahubiri tofauti? Basi kama ni hivyo, kila mtu ako na mbingu yake. Mbingu ni moja kama mnavyoona. Ili rangi ya mbinguni ilipo hapa Kenya, Tanzania pia ipo hivyo, Uganda ipo hivyo. Kwa hiyo mbingu, Mungu ni mmoja. Mungu ana mafundisho moja. Sio kwamba kila mtu aliitwa tofauti. Tuliitwa kutoka kwenye dhambi tofauti, lakini hatukuitwa kwenye lengo tofauti. Lengo ni kuwakamilisha watakatifu. Basi ndio maana injili zenu nasema ni potovu, ni mbaya, hazistahili, zinawaangamiza watu jehanamu. Haleluya, sai God masi. Patasawazishwa. Yaani Mungu atafanya kila mahali injili itakuwa ni moja. Jina la Mungu ni Yeshua, na injili nitakayohubiri ndio itasambaa dunia nzima. One, ndio maana nina dini, dini ya utakatifu. Injili ni moja, lakini ninyi mna injili tofauti kwa sababu ya tamaa zenu, kwa sababu ya tamaa zenu, kwa sababu ya uongo ndani ya mioyo yenu. Hamjui Mungu, lakini mnajisifu na kujitapa kwamba mnamjua Mungu. Sikiliza hapa 5 nasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mnaona ni Bwana ambaye amenena. Ni mdomo wa Isaya, lakini Bwana anasema ni kinywa cha Bwana. Yaani Bwana mdomo wake unazungumza kutumia wa Isaya, maana hapo hakuwa ana umbile la mwanadamu, hakuwa ana umbo. Ndio maana Ayubu akasema nilimuona Bwana, I saw the Spirit standing before me, it was formless. Yaani aliona Roho Mtakatifu hakukuwa na umbo siku za Ayubu, lakini siku za Isaya pia hakuwa na umbo. Hakuwa na umbo. Lakini sasa siku za mitume alikuwa na umbo. Kwa mataifa ni hivyo, nyakati za mwisho ana umbo. Haleluya, glory masi. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona. Utukufu wa Bwana ni nini? Utukufu wa Bwana ni Roho Mtakatifu wa Bwana, na Roho Mtakatifu wa Bwana atafunuliwa. Roho Mtakatifu wa Bwana ni nani? Roho Mtakatifu wa Bwana ni mwana wa Mungu, ni Kristo. Nasema na Kristo wa Bwana atafunuliwa, na wote wenye mwili watamuona. Kristo ni Mungu, na Mungu atafunuliwa, na wote wenye mwili watamuona pamoja. Yani wataona Mungu katika mwili wa mwanadamu, yani wataona mwana wa Mungu kwa macho yao. Atafunuliwa na wote wenye mwili, nasema kwamba watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Yani ni unabii, ndio maana amekuwa mbele yangu, anayekuja. Yohana alisema anayekuja nyuma yangu. Inamaanisha Yohana anazungumzia kuhusu unabii wote ambao umesemwa kuhusu Kristo unakuja kutimia. Hivyo ndio mataifa wangekuwa wanaandaa njia kwa kuja kwa Masihi, lakini wote si waaminifu kama wana wa Israeli. Ndio maana manabii wa hapa wote leo amekuambia tubu, kesho ameingia devil worshiper, anakupa nyota. Alafu mnajisifu mna Mungu. Bwana warehemu sana, awarehemu sana. Tunaendelea na hii, tunarudi Yohana. Nasema kwamba 16 sasa. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Hiyo ni sentensi nataka tuichambue vizuri, ya kwamba kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Katika utimilifu wake wa nani? Wa Kristo. Kristo ametimilika peke yake. Watu wengine hawajatimilika. Ndio maana wanafananishwa na mabonde na milima. Ndio maana Yohana Mbatizaji alikuja kusaza. Yohana Mbatizaji wa mataifa was to be the prophet Awori, was to be the Elijah. Yeye ndiye angesawazisha. Ndio maana injili yake ilikuja na kukemea dhambi na kuleta toba. Ni kwa sababu alitumwa kwa hicho, lakini kwa kukosa uaminifu, tamaa ya mali ndani ya moyo wake, akaanguka.
Ndio maana Yohana Mbatizaji alikuja kufanya nini? Itengenezeni njia ya Bwana, kila bonde liinuliwe, pasawazishwe, yani pakuwe levelized, kila mtu afikie toba na usafi, kisha Kristo aje awafundishe utakatifu. Maana mwanadamu hawezi akafundisha utakatifu. Kwa hiyo sasa Owuor alitumwa, nenda kafanye kazi ya Yohana Mbatizaji. Ndio maana one of the vision niliona, one of the clip I was passing na niliona alisema, I saw a vision, John the Baptist came stood before me na akamuingia. Yohana Mbatizaji alisimama na akamuingia. Ni kweli anaposema ni Eliya, lakini si Musa. Two in one is wrong. That is the devil. Ameingia ndani ya mashetani, anaabudu shetani. Wote wa Holiness and Repentance Ministry, believe me, whether you like it or not, you are going to hell. Whether you worship, hata mworship aje, hata mwanguke mavumbini, hata mjidhili aje, unaenda jehanamu. Sio kwamba tukiworship tunamfurahisha Mungu, tukiwa watakatifu ndo tunamfurahisha. Utakatifu sio wa maneno. Haleluya. Nasema kwamba kwa kuwa katika utimilifu wake, Yohana ndo anasema bado, katika utimilifu wake sisi sote, Yohana Mbatizaji ndo anasema, sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Sasa utimilifu wa Kristo upoje? Na utimilifu wa Kristo ni nini? Utimilifu wa Kristo upoje? Na utimilifu ni nini? Haleluya. Hatusemi tu utimilifu unaanza kufumbua fumbua, hapana. Tuende tuangalie utimilifu ni nini katika Waefeso 4:13. Haleluya. Wairakari basi karabandre saya mola riasikiri masaya. Waefeso 4:13. Tuone utimilifu ni nini. Maandiko anasema hata na sisi sote, Waefeso 4:13, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani, umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na ile kitabu kigani? Isaya 40 kuanzia 3 imesema palipo na bonde litainuliwa, kumaanisha litainuliwa na mlima utashushwa, patasawazishwa. Ndio hapa ambapo anasema na sisi na hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Umoja wa imani. Hapa anasema na kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema. Sisi sote tulipokea neema. Haleluya. Yaani inamaanisha kwamba na hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Imani ni nini? Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa neno la Mungu, umoja wa neno la Mungu. Yaani tutakapoufikia injili moja, tusiwe tunahubiri mambo tofauti. Huyu anahubiri nyota, huyu anauza mawe, huyu anauza chumvi, huyu anahubiri makarama. Ukienda huyu mwingine unapata anahubiri mambo, anapinga kunena kwa lugha. Ukiona huyu anafunika kichwa, huyu hafuniki. Mambo ni kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ni kwa sababu ninyi mmejituma katika kazi ya Mungu, hamjatumwa. Ndio maana mnaomba sana bila kujibiwa. Mungu wako ako wapi? Show me your God. Ndio maana hata mataifa yaogopi, mataifa yaogopi watumishi wa Mungu kwa sababu ni waongo. Kiongozi akiamua kufunga kanisa yako atafunga, kwa sababu shetani hana uwezo. Rikarabasika hana uwezo. Risa God malima sai garasaida. Inasema kwamba tutakapoufikia umoja na kumfahamu sana mwana wa Mungu, kumfahamu sana. Ukimjua Kristo, ukimwamini na kuyasikiliza mahubiri anayohubiri, ndo utakuwa mtu mtimilifu na mkamilifu. Sasa unaweza ukaingia mbinguni, lakini pasipo na hivyo, enda omba sana, enda kesha sana, hutaingia mbinguni. Mungu atakujibu. Ndio maana mmeomba sana maombi mengi, Mungu akujibu. Mmegeuka tunafanya kwa msaada wa Mungu. Msaada gani hapo? Na ni akili zako.
Mungu anasema hawa watu wanaenda kwa wapiga ramli na kuniletea ushuhuda wa waganga, waganga njaa, vijitu visivyo na mahali hata pa kujishikilia, vikaragozi vya Ibilisi, msio na wema kwa ndugu zenu, kwa kuwa mnawatupa jehanamu ya moto. Ole wenu! Rigrasai God Masia. Nasema kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nini? Ni neno la Mungu, na kulifahamu sana neno la Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Neno la Mungu hukufanya mkamilifu, Roho Mtakatifu hukufanya mtimilifu. Umesikia hapo? Neno la Mungu hukufanya mtu mkamilifu, Roho Mtakatifu hukufanya mtu mtimilifu. Kwa hiyo lazima uwe mkamilifu kabla kuwa mtimilifu. Mkamilifu ina maana umejua mabaya yote na mema yote. Kisha mtu mkamilifu umetenda mema ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Umeziacha dhambi zilizo ndani ya uwezo wako. Kisha Roho Mtakatifu huja kukutimiliza. Ina maana you be now complete. Ukifikia viwango vya kujazwa na Roho Mtakatifu hapa kwenye dini ya utakatifu, so huko nje. Ndio maana hapa hamjazwi kirahisi. Lazima ufundishwe kwanza na Roho Mtakatifu ndiye akujae. Ukishafikia viwango hivyo sasa wewe ni mtimilifu. Sayuni ni nyumbani kwako. Utamuona Mungu. Aliyeniona mimi amemuona Baba, maana Baba yu ndani yangu. Hata mimi si mimi nayehubiri, bali ni Baba ndani yangu. Ninyi, haleluya, glory masi, hamjui Baba kama hamnijui mimi. Maana mimi ndimi Baba katika umbile la mwanadamu, lakini katika umilele wangu bado mimi ni Baba. Na hakika mtanishuhudia nikitawala Sayuni. Mimi nitatawala miaka isiyo na hesabu kwenye kile kiti cha enzi, nanyi mtastaajabu, kwa kuwa duniani nalionekana maskini, nalionekana mtu wa ovyo, nalionekana mtu asiye na mbele na nyuma, nalionekana kichaa, lakini kumbe ni mimi nilivyovifanya vyote. Vyote vimefanyika kwa mfano wangu. Na ale glory, na hata wewe mwanadamu. Mola la ria sai, ridre sai God, Mola risa God. Hallelujah, glory. Hapa inaendelea kusema sasa utimilifu, tumeona hapo utimilifu. Kwa nini tuwe watu wakamilifu na watimilifu? Utimilifu wa Kristo, wa Kristo Yeshua, sio utimilifu wa wahubiri hubiri wengine. Haya, sikiliza. Ili mbona niwe mtimilifu? Haleluya. Utimilifu na ukamilifu unanisaidia nini? Sikiliza hapa. Inasema ili 14 sasa, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Umesikia vizuri? Upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Yaani Kristo anakufundisha Biblia na kukujaza Roho Mtakatifu ili usiwe tena mtoto mchanga ukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo kuna mtu, kwa hiyo kina na kila upepo wa elimu. Upepo wa elimu, kila, maana si upepo moja, ni kila. Ezekiel alitokea na mahubiri ya nyota, kuibiwa nyota, kupewa nyota, Abrahamic star, na huo upepo ukavuma nchi nzima. Upepo wa Mwamposa umevuma Tanzania nzima. Upepo wa manabii wa uongo Tanzania umevuma nzima. Kenya upepo wa Oru umevuma dunia nzima. Upepo wa Ng'ang'a umevuma nzima. Upepo wa manabii wa uongo uongo wote umevuma dunia nzima. Yaani Mungu anataka usiumbishwe na huo upepo wa elimu za wanadamu. Elimu za wanadamu Na hila ya watu, hila. Kuna mtu anakuja anaanza kuuza mafuta ya upako, chumvi ili ajitajirishe. Kuna mtu anakuja kukuhubiria ili utoe sadaka atajirike. Hiyo ndio hila ya watu kwa ujanja. Pia kuna ujanja, ndio maana sio virahisi kumjua nabii wa uongo kama huna Mungu wa kweli. Ukiwa na Mungu wa uongo, pia wewe utamjua nabii wa uongo kuwa ni wa kweli. Kuna watu wanaamini sana Ezekiel. Kuna watu wanaamini sana Awor. Kuna watu wanaamini sana Ng'ang'a. Kuna watu wanaamini sana hao manabii wa uongo akina Prophet Jeremiah, hawa wote wanaaminiwa sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ujanja wao. Tukizifuata njia za udanganyifu, njia ni mahubiri, njia ni utakatifu. Tukifuata utakatifu wa udanganyifu, ndo Holiness and Repentance Ministry. Tukizifuata njia za udanganyifu, ndo utakatifu wa udanganyifu. Awuor anawadanganya ni mtakatifu, kumbe ni muongo, kumbe shoga huyo. Haleluya! Tukizifuata utakatifu wa udanganyifu, ndio maana mnavaa kwa kujisitiri, mnafanya nini? Watu wanavaa kwa kujisitiri, watu wanaongea kwa milugha makakakakaka. Hizi makanisa wanavaa, unaona, we prophesize, we do what? Hiyo ya manyuru na vitu vingine ni njia za udanganyifu na elimu za wanadamu. Ndio maana Mungu anataka uwe na elimu yake. Ndio maana nimekuambia mtu asilete mahubiri nje ya Biblia, hatutaki. Hata kama yanaongelea utakatifu, ye mwenyewe aishi mahubiri yake. We are not interested in something beyond the Bible. Ya kwamba Mungu vitu vingine havikuandikwa vyote, vilivyoandikwa vimetutosha. Hizo ndo zinafanya watu wanakuja na elimu zao za uongo. Haleluya. Lakini 15, lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. Haleluya. Hata tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. Lakini tuishike kweli. Kweli ni neno la Mungu. Yohana 17:5 inasema na waijue kweli. Kweli ndilo neno lako, ndilo kweli. Kwa hiyo wafikie ule utimilifu kwa kuishika kweli. Napokufundisha fanya haya na uyashike. Roho Mtakatifu atakujilia. Roho wangu atajaa ndani yako na utaona atakujaza. Umejaa neno la Mungu, umejaa Roho Mtakatifu. What next? Ni kwenda mbinguni. Na tena maisha yako yatabadilika. Sihubiri baraka, lakini Mungu anabariki. Watakaoniamini hubarikiwa. Mungu anafungua milango. Mungu anapeana kazi. Lakini hizo vitu havifai kuhubiriwa. Unapaswa kufundishwa utakatifu, ondoleo la dhambi, uwe msafi na mkamilifu, mkamilifu na mtakatifu na mtimilifu. Kisha Mungu atakutendea hayo yote. Hayo yote Biblia inasema utazidishiwa. Haujaambiwa tafuta, umeambiwa utazidishiwa. Yaani inamaanisha tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, kisha kazi utazidishiwa. Inamaanisha Mungu hatakuletea kazi nyumbani. Utaenda kutafuta kazi utapata. Haleluya. Ufalme wa mbinguni na haki yake utafutwa kila siku mpaka utakapokufa. Na maana asubuhi unaamka unaomba na unasoma Biblia, unatoka. Mambo yako yote unaweka ndani ya mikono ya Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu, atakuwa mwaminifu kwako. Kuwa muongo kwa Mungu, Mungu atakudanganya. Haleluya. Pia utimilifu tutaipata katika Mathayo 5:17. Tulipokea neema ni injili juu ya neema. Yaani tulipokea injili juu ya injili tuliyokuwa nayo. Israeli walikuwa na injili ya Torati. Israeli walikuwa na injili iliyohubiriwa na Yohana Mbatizaji. Wakapokea injili. Yohana anawaambia huyo Kristo atawaongezeni injili juu ya yangu. Yaani nimehubiria toba na msamaha wa Torati, lakini yeye atawafundisha utakatifu na ondoleo la dhambi la kwenda mbinguni. Ninyi mmehubiriwa kuhusu Mungu, mimi ndo nawahubiria sasa kweli yote ya Mungu, nawaongezea neema juu ya neema. Dhambi ambazo ulikatazwa kanisani kwenu sio kwamba ni uongo, ni ukweli. Lakini sasa Sio kwamba kubatizwa kwa maji mengi ni uongo, ni ukweli, lakini nakupa sasa ubatizo halisi. Yote mliokuwa mnayafanya ni mifano ya Injili. Ubatizo wa maji mengi ni mfano wa ubatizo wa maji katika neno, maji yaliyo hai ambayo yule mwanamke Msamaria alionjeshwa, kuonja tu na akaenda kuhubiri. Kuhubiri watu walijaa. Kwa nini? Wewe unadhani ukienda kumshuhudia mtu kukuamini? Tangu mtu akuamini ni Mungu ndani yako ndiye amefanya huyo mtu akaamini. Kwa hiyo yule mwanamke Msamaria baada ya kubatizwa kwa maji katika neno kwenye Yohana 4 alienda akainjilisha na watu wakaja wakaamini. Kwa sababu gani? Amebatizwa. Lakini ubatizo wa maji mengi nothing, haikupeleki mbinguni. Hao ni Mafarisayo tu, watu wa kawaida tu. Mbona Mafarisayo waliendea ubatizo wa Yohana Mbatizaji? Kuna mahali Biblia imesema alipowaona akasema, enyi kizazi cha nyoka, nani aliyewaambia kukimbia ni ghadhabu inayokuja? Enda Mathayo 3 ama 2 hapo. Nani aliyewaambia kukimbia ghadhabu inayokuja? Mafarisayo na walimu walikuja kubatizwa, lakini ilipofika kwa Yesu Kristo walikataa. Ilipofika kwa Yeshua walikataa. Ni kwa sababu gani? Walibatizwa kwa maji mengi, wakakataa ubatizo wa maji katika neno. Jehanamu inawasubiri, wametupwa kuzimu. Kwa sababu kitu ambacho walihitajika kukifanya walikikataa, wakafanya mfano wa hicho kitu. Pia Mathayo, twende Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Hivi vitabu unaandika utavipitia. 17. Maandiko anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. Umesikia? Kutimiliza. Na maandiko hapa anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote, kwa kuwa 17 inasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo Yeshua. Haleluya. Kwa kuwa torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Musa ni wanadamu. Kwa kuwa ubatizo wa maji mengi, utatu mtakatifu, kutojazwa na Roho Mtakatifu, kujiita mchungaji na nini, vilikuja kwa mikono ya wanadamu. Waliosema ni manabii, ni mitume na wainjilisti. Lakini sasa neema na kweli ilitolewa. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yeshua, Kristo Yeshua, Bwana Yeshua. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Bwana Yeshua. Haleluya. Yaani maana yake ni nini? Kwa kuwa katika utimilifu 17. Sasa tuone torati ilikujaje. Sikiliza hapa. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Halele sekai masi. Ulimwengu utapita, vyote vitapita. Mkubali Mungu leo. Najua dunia ina shida, najua mnateseka, lakini ukimkubali Mungu yatakoma, na kuahidi mbingu na nchi ni shahidi yangu. Usitafute yale ambayo huna, tafuta Mungu. Ukitafuta kupata kazi, kupata ndoa, ukitafuta ya kwamba magonjwa yananitesa, ukitafuta hivyo hutapata mwanangu. Mtafute Mungu. Mungu akija atakamilisha kila kitu. Utaombewa sasa hivi una magonjwa, kesho utagonjeka, utaombewa kila siku. Haleluya. Unalia huna ndoa, utaombewa ndoa kila siku. Kila siku utasimama kanisani ukisema unataka ndoa. Mwanangu, mtafute Mungu. Usiangalie dunia, usiangalie yanayokutesa. Akija na kuahidi, hata iwe kansa itatoka, hata iwe ukimwi itapona, na kuahidi hilo. Mtafute Mungu tu.
Wahubiri wanashindwa kuwaponya magonjwa yenu yote, ni kwa sababu hawajaitwa na Mungu. Lakini Mungu ana uwezo wa kutenda hayo. Yeshua ndiye Mungu. Yeshua ana uwezo wa kuponya kansa. Laidrasa, Yeshua ndiye akuhubiriaye. Mola glory masi. Haleluya.
Basi ukaleta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako.
Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati. Yaani wana wa Israeli walimchukia sana Kristo Bwana Yeshua wa Nazareth, ni kwa sababu walidhani amekuja kuwafundisha Injili mbali na Torati yao. Walidhani ya kwamba amekuja kufundisha mahubiri mengine tofauti na yale ambayo malaika alimpa Musa, malaika Yehova alimpa Musa mlimani. Ndio maana wakachukia sana. Lakini haleluya, apewe sifa Mwokozi. Nadhani hii video imefika 55 minutes. Nataka iishie hapa, nianze nyingine kwa sababu nadhani muda umepita sana. Asanteni sana, tunaendelea na sehemu ya pili ya mahubiri haya. Mpate kubarikiwa.